Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tunaenda kusoma katika kitabu cha Yohana Injili,
Please open your Bibles to the book of John,
Yohana Injili sura ya kwanza
first chapter,
mstari wa kwanza hadi wa 5.
verse 1 to 5,
Pia tunaruka kwenye mstari wa 14.
and then verse 14.
Nasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye alikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. 14 inasema hivi: naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Siku ya leo tunasherehekea ukumbusho wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Today we celebrate the remembrance of Jesus' birth.
Yaani Yesu Kristo amezaliwa.
So Jesus is born.
Lakini wakati tunaposoma maandiko
But when we read the scripture,
inasema ya kwanza ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno,
it says in the beginning there was a word,
naye neno alikuwa pamoja na Mungu,
and the Word was with God,
naye neno alikuwa Mungu.
and the Word was God.
Sasa kwa nini leo tuseme Yesu anazaliwa,
Why do we say today Jesus is born?
ambaye yeye alikuwa hapo mwanzo,
When he was already there from the beginning, and he was with God,
alikuwa pamoja na Mungu, akaumba mbingu pamoja na Mungu,
created the earth with God,
na yeye ni Mungu,
and he is God.
kama vile Yohana anavyosema.
That's how John tells us.
Ni kama vile mimi nachanganyikiwa kidogo,
I feel confused.
nachanganyikiwa kidogo.
I am confused a little bit.
Sasa mstari wa 14
Verse 14
inasema hivi:
says,
naye neno
the Word,
alifanyika kuwa mwili,
he was made to be a flesh.
alichukua mwili.
So he took the flesh.
Ina maana neno alikuwako.
So it means that the Word was there.
Wakati alipochukua mwili,
When he took on the flesh,
kwa usemi wa sisi wanadamu,
as humans,
ndipo sasa tukasema ya kwamba amezaliwa.
that's how we say he is born.
Sasa Yesu alifanya nini?
What did Jesus do?
Yesu
Jesus,
alikuwako hapo mwanzo,
he was there from the beginning.
alafu akavaa koti,
Then he clothed himself
akavaa mwili.
with flesh.
Mimi nilikuwa pale, nikavaa sasa, navaa koti.
I was there. I was standing here now, I'm putting on my coat.
Ndivyo Yesu alivyofanya.
That's how Jesus did.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Alikuwako hapo mwanzo,
He was there in the beginning.
alafu akavaa koti ambayo ni mwili wa mwanadamu.
Then he clothed himself with the flesh of a human being.
Siku aliyovaa koti ambayo ni mwili wa mwanadamu,
So the day that he clothed himself with flesh,
ndio sasa sisi tukaita kama Yesu amezaliwa.
that's the day we started saying Jesus is born.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu somo letu la leo
So today's lesson,
tutajifunza Mungu kuchukua mwili wa mwanadamu.
we will learn about God taking the flesh of a human being.
Mungu kuchukua mwili wa mwanadamu.
God taking on the flesh of a human being.
Alafu tutaona
We will see
Kwa nini Yesu kuchukua mwili wa mwanadamu?
Why did Jesus decide to be in the flesh?
Yeye kama Mungu,
Him as God,
yeye ambaye alikuwako hapo mwanzo,
Him who was in there from the beginning,
vitu vyote vilifanyika kwa yeye.
all things were made through him.
Tena siku moja yeye Yesu,
So one day Jesus,
ndio maana nilisema watu ingekuwa vizuri wanaandika
that's why I suggested that you take notes.
Yohana sura ya 8
John chapter 8,
mstari wa 56
verse 56
mpaka 59.
to 59.
Sitasoma lakini nitaeleza.
I will not read it, but I'm going to explain.
Yesu akiwa na wale Mafarisayo,
When Jesus was with the Pharisees,
wale wakuu wa dini ya Wayahudi,
those who were the leaders of the Church of the Jews,
aliwaambia ya kwamba Abrahamu alifurahia kuniona,
he told them, Abraham was happy to see me.
Ibrahimu alifurahia kuona siku yangu.
Abraham was happy to see the day I came.
Alafu wale wazee wakasema,
And those elders said,
sasa tunakubali kama huyu mtoto ni mwenda wazimu.
now we really believe that this kid is going crazy.
Kweli huyu kijana Yesu anachanganyikiwa.
He is really going crazy.
Wewe una miaka haujafikisha miaka 50.
You're not even 50 years old yet.
Alafu unasema ya kwamba Ibrahimu alifurahia kuona siku yako.
But you're telling us that Abraham was happy to see you.
Yesu akasema kabla Ibrahimu hajazaliwa
Jesus told them, before Abraham was born, I was there.
mimi nilikuwako. Watu wakashangaa.
People were amazed.
Asema kijana ni mwenda wazimu, tumpige mawe hake.
This boy is crazy. We have to stone him to death.
Yesu Mungu
Jesus, God,
anazaliwa kama mtoto.
he is born as a child.
Yeye ambaye ni Mungu.
He who is God.
Ilikuwaje?
How? How did that happen?
Mungu anaingia katika tumbo ya Mariamu,
So God goes through the womb of Mary.
yeye ambaye ameumba Mariamu.
He who created Mary.
Sasa Mariamu anazaa Mungu.
Now Mary gives birth to God.
Haya yanashinda uwezo wetu kama wanadamu kuelewa.
As human beings, it's hard to understand this.
Lakini kama Mungu
But as like God,
alikubali
he accepted.
akaingia katika tumbo ya Mariamu,
He went into Mary's womb.
akajifanya kuwa mtoto,
Then he became a child.
akaingia katika chombo ambaye yeye alitengeneza Mariamu.
He went into an instrument that he had created through Mary.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Alafu leo
So today,
tutaona sababu
we'll see the reason
kwa nini Yesu kuchukua mwili wa mwanadamu.
why Jesus decided to take on the flesh of a human being.
Jambo la kwanza,
The first,
Yesu alichukua mwili wa mwanadamu
Jesus took on a flesh
kwa kukamilisha yaliyotabiriwa na manabii.
to fulfill what was prophesied by the prophets.
Kwa sababu Biblia imesema kuhusu Yesu.
Because the Bible was already telling about Jesus.
Tukisoma katika kitabu cha Isaya,
When we read in the book of Isaiah,
Isaya 7
Isaiah chapter 7, verse 14,
mstari wa 14, Isaya amesema hivi:
Isaiah tells us,
kwa ajili yetu
because of us,
Mungu ametupa ishara,
God gave us a sign.
bikira amechukua mimba.
Mary got pregnant.
Hapana, mimba.
Oh, a virgin got pregnant.
Bikira amechukua mimba,
A virgin got pregnant.
naye akazaa Atazaa mwana
And she will give birth to a child, a son,
mwanaume na mtamuita jina lake Emmanuel.
and you will call him Emmanuel.
Tena Isaya huyu huyu
Then again, Isaiah tells us,
sura ya 9 mstari wa 6,
chapter 9, verse 6.
Isaya pia alitabiri kuzaliwa kwa mtoto
He also prophesied about the birth of a child through a virgin.
kupitia bikira. Alafu Yesu asingefanya tofauti na vile maandiko yanavyosema.
So Jesus wouldn't have done anything different from what the word had already told us.
Isaya alitabiri miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa.
Isaiah prophesied 700 years before the birth of Jesus.
Kwa hiyo Yesu alistahili akamilishe maandiko kuonyesha kama yale yaliyosemwa katika Biblia ni kweli.
So it was for Jesus to fulfill those prophecies, so to tell that what was written in the Bible was true.
Angepitia njia nyingine
If he had gone differently,
atungekubali kama Biblia ni neno la Mungu.
we wouldn't have believed that the Bible is the Word of God.
Lakini kwa sababu yalisemwa na watumishi wa Mungu,
But because it was spoken through the man of God,
manabii wa Mungu
those prophets from God,
ambao walipokea neno kutoka Mungu,
who received the word from God,
Yesu alitii haya maandiko,
so Jesus had to fulfill those words.
akazaliwa, akapitia mwanamke ambaye alikuwa bikira, Maria.
He was born through a woman who was a virgin, Mary.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise Jesus.
Jambo la pili,
Second,
kwa nini Yesu kuchukua mwili wa mwanadamu?
why did Jesus clothe himself in flesh?
Kwa sababu ufalme wa mbinguni
Because the anointing, the kingdom of God,
kushuka duniani.
to come to the earth.
Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo,
If we read in the book of Genesis,
Mwanzo sura ya kwanza
chapter 1,
mstari 26,
verse 26,
Biblia inasema hivi:
it says,
Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu,
God said, let us create a human in our image, in our image, in our example.
kwa sura yetu. Mungu akamuumba Adamu.
Then God created Adam.
Mungu akasema hivi,
Then God said again,
Adamu,
Adam,
utatawala dunia nzima,
you will control the entire world, everything, the animals,
nyama, ndege za angani,
birds of the air,
vitu vyote viko chini ya utawala wa Adamu.
everything is under your
Your power.
power.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka unisikilize.
I want you guys to listen.
Kama unisikilize vizuri,
If you're not listening, you will not understand this lesson.
hautaelewa hii somo. Katika kumuumba mwanadamu,
In creating a human being,
Mungu alimpa mwanadamu uwezo wa kutawala dunia nzima.
God gave him the power to control the entire earth.
Yeye Mungu anabaki na utawala mbinguni.
God stayed in his kingdom in heaven.
Alafu Adamu
Then Adam,
wakati alipokubali kushawishiwa na shetani,
after he was tempted by the devil,
ulimwengu ukaingia machafuko,
everything became a mess.
shetani akatawala ulimwengu.
Then the devil had the power to control the world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ili dunia ikawa chini ya utawala wa shetani.
Then now the earth is under the power of the devil.
Sasa Mungu,
So God,
kwa sababu alimpa Adamu kutawala dunia,
because he gave Adam the power to control the earth,
akaona ule utawala wa Adamu umenyang'anywa na shetani.
then he saw that the devil took it away from him.
Sasa Mungu akaona Wa Adamu ambao umenyang'anywa na Shetani, Adamu tena hana uwezo wa kunyang'anya ule utawala mikononi mwa Shetani.
So after the devil took the power, now Adam has no ability to take it back.
Alafu mpango wa mbinguni
So the plan from heaven
ukawa ya kwamba ende kumkomboa Adamu.
was that let us go save Adam.
Sasa Mungu alisema ya kwamba Adamu ndiye atatawala dunia.
God says that Adam will have the power all over the earth.
Sasa Mungu ni mtu wa utaratibu.
And God is a man of the rule.
Sasa kwenda kuchukua ule utawala wa Shetani, ule utawala wa Adamu ambao umenyang'anywa na Shetani,
So to go back and take back the control, the power of Adam from the devil, it has to God,
ilibidi sasa Mungu awe mmoja kati ya wana wa Adamu.
he will be one of Adam's descendants.
Ndipo sasa Mungu akachukua mwili wa mwanadamu,
That's how God took on the flesh of a human being.
na ndio Yesu Kristo.
And that's Jesus Christ.
Ndipo Yesu Kristo akashuka.
Then Jesus Christ came.
Wakati unaposoma katika kitabu cha Mathayo 17
If you read Matthew chapter 17, verse 12,
na 12 ama Mathayo 26
or Matthew chapter 26,
mstari wa 44
verse 44,
ama Marko 14
or Mark 14,
na mstari wa 21.
verse 21.
Hapa utaona ya kwamba Yesu anaitwa mwana wa Adamu.
Here you'll see that Jesus was called Son of a Man.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wewe unayetoka Afrika,
You who come from Africa,
ukitaka kuwa guverneur wa Arizona,
if you want to be the governor of Arizona,
lazima uchukue uraia wa Marekani.
you have to be an American citizen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Aweze lamuka asubuhi
You cannot just wake up one morning
au yakamata uraia wa Marekani
and you're not a citizen
na wewe kugombania uwe gavana wa nani wa Arizona.
and you want to be the governor of Arizona.
Ndivyo Yesu alivyofanya
And that's how Jesus did.
ili yeye akamate ule utawala wa Adamu ambao ulipotea kwa sababu ya Shetani.
To be able to take back the control from the devil and give it back to Adam,
Ilibidi yeye Yesu achukue mwili wa mwanadamu,
he had to become a human and called the Son of Man.
aitwe mwana wa Adamu, awe na ile haki sasa ya kudai ule utawala wa baba yake Adamu ambao ulipotea.
So now that he can come and claim the power from that he had lost.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Naona kama vile watu wanachanganyikiwa.
I see that some of us are confused.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nasema hivi,
I'm saying this.
Mungu alimpa Adamu utawala hapa dunia
God gave Adam the control over the earth,
na Mungu anabaki mbinguni.
and he stayed in heaven.
Lakini utawala wa Shetani, utawala wa Adamu ulinyang'anywa na Shetani.
But the devil came and took it away from Adam.
Alafu ndio maana Mungu akachukua mwili wa mwanadamu ili aitwe mwana wa Adamu,
That is the reason why God took on the flesh so he can be called Son of Man,
adai ule utawala wa baba yake Adamu.
so he can come grab again the control from his father.
Ndio maana tunaita Yesu ni mwana wa Adamu.
That's why we call Jesus Son of Man.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sababu ya tatu,
The third reason,
kwa nini Yesu achukue mwili wa mwanadamu?
why did Jesus take on the flesh?
Ni kwa sababu ya kuonyesha upendo wa Mungu kwa ulimwengu.
It was to show God's love to the world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yesu alichukua mwili wa mwanadamu ili aonyeshe jinsi Mungu anapenda wanadamu.
Jesus took on the flesh to show how much God loves us.
Ndio maana tukisoma katika kitabu cha Yohana
When we read in the book of John,
sura ya 3 mstari wa 16,
chapter 3, verse 16, It says,
Unasema hivi: kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
for God so loved the world
akamtuma mwanawe wa pekee
that he gave his only Son,
ili kila amwaminie asipotee awe na uzima wa milele.
whoever believes shall not perish but have eternal life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mungu akatoka mbinguni
God came from heaven,
akashuka hapa duniani akajifanya kuwa mwanadamu kwa sababu ya kuonyesha upendo wa Mungu kwa wanadamu.
came to the earth, and became a man. The reason is to show the love of God to us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na hapa Yohana anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu,
And here John says the reason why God loved the world
sio kabila moja,
is not just one tribe.
sio kabila moja.
Not just one tribe.
Amependa ulimwengu mzima,
He loved the entire world.
watu wote.
Everyone.
Na jambo la nne,
Fourth reason,
kwa nini Mungu kuchukua mwili wa mwanadamu?
God clothed himself in the flesh
Mungu alichukua mwili wa mwanadamu ili kuonyesha hekima ya Mungu,
because to show his wisdom,
uweza wake Mungu.
to show his power.
Mungu
God,
alikuwa na namna nyingi, ana namna nyingi za kufanya,
yes, he has many ways that he can do things.
lakini
But
kama tunasoma Isaya sura 7
if we read in Isaiah chapter 7,
na mstari wa 14,
verse 14,
anasema hivi:
he says,
Mungu atawapa ishara,
God will give you a sign.
bikira atachukua mimba,
A virgin will get pregnant,
naye atazaa mwana,
and he'll have a child. She'll have a child,
nanyi mtamwita jina lake Emmanuel,
and you'll call him Emmanuel,
Mungu pamoja na wanadamu.
God with us.
Tufikiri hapo.
Let us think about this for a minute.
Isaya anasema ya kwamba Mungu atawapa ishara.
Isaiah says that God will give us a sign.
Ishara ni kitu ambacho kinapita uwezo wa kufikiri wa mwanadamu.
A sign is something that's beyond the understanding of a human being.
Bikira atachukua mimba
So a virgin will get pregnant,
na atazaa mwana.
and she'll give a birth to a child.
Sisi sote tunajua kama mwana
All of us know that a child
ni muungano wa baba na mama.
comes from an intimacy of dad and mom.
Lakini huyu mwana ambaye tunasema Yesu
But this child that we're talking about, Jesus,
anatokana na bikira.
comes from a virgin.
Bikira.
A virgin.
Hivi kabisa mnaelewa hii?
Do you guys understand this?
Mwanamke pekee azae mtoto
A woman who's never seen a man to have a child
bila mwanaume.
without a man.
Unafikiri hili jambo litasaulika katika akili za wanadamu?
Do you think this will be forgotten in our minds?
Mungu alipenda wanadamu
God, He loved the man, us,
afanye jambo ambalo wanadamu hawatasahau kamwe.
to do something that we can never forget.
Na ndiyo maana dini zote ulimwenguni,
That is why all the religions in the world,
hakuna dini iliyo kama Ukristo.
there is no religion that's the same as Christianity.
Uislamu, Buddha
Islamic, Buddhism,
na dini zingine
and all other religions,
ziliundwa na watu ambao wamezaliwa na baba na mama.
they were created by people who were born from dad and mom.
Lakini Ukristo
But Christianity
Imeanzishwa na mtu ambaye amezaliwa na bikira.
It started from someone who was born through a virgin.
Na hili jambo
This thing,
halitasahaulika.
it will never be forgotten.
Ni ishara.
It's a sign.
Alafu Mungu alipenda afanye ishara ambalo wanadamu waone kama yeye Mungu, akili za Mungu hazichunguziki.
God wanted to do this to show human beings that he cannot be tried.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo inaonyesha ukuu wa Mungu.
So it shows the power of God.
Na kitu ambacho napenda kuambia ni kwamba
One thing I want to tell you is this.
hizo dini zingine
All other religions,
wote wanamwabudu Yesu Kristo bila kujua.
they do worship Jesus without knowing.
Kama leo tunasema tuko ni mwezi wa 12
If today we say we're in December,
tarehe 25
the 25th,
2022,
year to 2022,
hata Waislamu wanajua hizi tarehe
even the Islams know this day.
na zimeanza kuhesabiwa
And they started counting
pale Yesu alipozaliwa, alipochukua mwili wa mwanadamu.
from the birth of Jesus, from that day he was born.
Hakuna anaweza kupinga hiyo.
There's no one who can go against that, even if it's an Islam or Buddha
Awe Muislamu, awe Mbuda, awe mtu ambaye amwamini Yesu Kristo, akitaka kuandika barua
or an atheist. If they want to write a letter,
ataandika 2000.
they will write the year 2000.
Na hizo 2000 ni kumbukumbu za kuzaliwa kwa Yesu Kristo,
And that's a remembrance of from the day Jesus was born,
ambaye ni mtu pekee duniani
who was the only man
ambaye amezaliwa na bikira.
who was born through a virgin.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hii inaonyesha ukubwa wa Mungu.
That shows how big God is.
Huyu Mungu tunayemwamini
This God that we believe in,
ni Mungu anafanya mambo ya ajabu
He's a God who does miracles and wonders
ambayo yanapita fahamu ya sisi wanadamu.
beyond our understanding.
Lakini kinachotakiwa ni kwamba
But what we need is to believe Him.
sisi kumwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hatafanya lolote kwako
He will not do anything to you
kama wewe
if you
umwamini.
do not believe Him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ya. Na jambo la tano,
And the fifth reason,
kwa nini Yesu achukue mwili wa mwanadamu?
why was Jesus born like a man?
Kwa sababu damu yake
Because his blood
huwa ukombozi wa dhambi ya ulimwengu.
will be a salvation for the sins of the world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Katika taifa la Israeli,
In the tribe of Israel,
Mungu alitumia damu
God, He used blood
kama ukombozi.
as salvation.
Kunapaswa kuwe damu ambayo haina kosa.
There has to be a blood that's purified.
Sasa hii damu ambayo haina kosa itatoka wapi?
So this blood that's pure, where is it going to come from?
Ule utatu takatifu mbinguni
Like in the Trinity of heaven,
ukakaa chini,
they sat together.
tufanye nini?
Like, what do we do?
Tukomboe mwanadamu na hatari ya dhambi.
How do we save a human being from sin?
Yesu akasema nitume mimi.
Then Jesus said, send me.
Sasa wewe kiumbe, wewe Yesu kama kiumbe cha kiroho,
You, Jesus, as a spirit,
katika mwili wako utatoka damu namna gani?
in you, how are you going to be able to bleed?
Uwezo wa ule uungu
So the power of God
ukasema ya kwamba wewe Yesu
said, you, Jesus,
wende vaa Mwili wa mwanadamu.
Go ahead and clothe yourself in the human flesh.
Uende vaa mwili wa mwanadamu.
Clothe yourself in the human flesh.
Yesu akavaa mwili wa mwanadamu
Then Jesus clothed himself in the flesh
ili siku moja
so that one day
damu yake
his blood
imwangike
will be shed
kwa ajili ya ukombozi wa dhambi ya ulimwengu.
to save the whole world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ndiyo maana
That is why
hakuna mwanadamu ambaye anaweza kushinda dhambi.
there is no one who's above sin.
Hakuna.
No one.
Lakini tunashinda dhambi
But we are above sin
wakati na sisi
when we
tunapovaa mwili wa Yesu Kristo.
wear the body of Jesus and we go into Jesus.
Tunaingia ndani ya Yesu Kristo. Na kuingia ndani ya Yesu Kristo
When you are in Jesus,
ni kuzaliwa mara ya pili.
is to be born for the second time.
Ndio maana Yohana 3,
That's why the book John 3,
mwalimu wa dini
the teacher, Nicodemus,
Nikodemo akamwendea Yesu
went to Jesus.
akasema, mwalimu,
He asked him, "Teacher,
nifanye nini ili niurithi ufalme wa mbinguni?
what do I do to inherit the kingdom of heaven?"
Yesu akasema, Nikodemo,
Jesus told him, "Nicodemus,
ya kupasa uzaliwe mara ya pili.
you have to be born for the second time."
Nikodemo akasema, mimi mzee,
Then Nicodemus asked, "With my age,
vipi naweza zaliwa?
how am I going to be born for the second time?"
Yesu akamwambia Nikodemo, wewe mwalimu wa dini, haya mambo yaelewi, mambo kidogo kidogo yaelewi.
Then Jesus asked him, "How can you not understand this and you call yourself a teacher?"
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Auweze elewa mambo ya Mungu
You cannot understand things from God,
hata usome namna gani,
even if you read the Bible,
hata unaweza soma chuo cha Biblia
even if you go to a theology school
ukapata madigrii na madigrii ya Biblia,
and earn degrees from theology.
kama haujazaliwa mara ya pili,
If you have not been born for the second time,
kama Yesu hajaingia ndani yako,
and if Jesus has not come to in you,
kamwe kamwe kamwe
you will never, ever, ever
hauwezi ukafahamu hiyo Biblia.
understand the Bible.
Utayasoma kama historia.
You will read it like a history.
Na ndiyo maana tuna matatizo sisi,
That is why we have problems.
kwa sababu watu wengi wamechukua hata makanisa
Because many people, even in the church, to stand for the churches, but then, in their lives, they did not get that sign.
kusimamia makanisa, lakini wao katika maisha yao hawakupata ishara. Na ile ishara ni Yesu aje kuzaliwa ndani yako.
And that sign is Jesus to come to be born in you.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ndio anaweza kufundisha kuelewa maandiko matakatifu.
Jesus is one who can teach you how to understand the Holy Scripture.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini elimu ya kibinadamu,
But with our understanding,
na ndiyo maana wale wakuu wa dini
that is why the church leaders,
hawakuelewa
they did not understand
kama kwamba Mariamu kama bikira
that Mary as a virgin
anaweza kuzaa mtoto.
could have a child, could give birth to a child.
Nilikumbusha mambo matano.
I reminded you guys 5 reasons.
Nilisema jambo la kwanza,
The first reason was
kwa nini Yesu kuchukua mwili wa mwanadamu?
for Jesus to become a man
Jambo la kwanza lilikuwa kukamilisha yaliyotabiriwa na manabii.
was to fulfill the prophecies that were prophesied.
Hapa tukasoma Isaya 7:14
And we read Isaiah 7:14
na Isaya 9 mstari wa 6.
and Isaiah 9:6.
Na pia tukasema ya kwamba
And then we said again,
Yesu amechukua mwili wa mwanadamu
Jesus took on the flesh
ili ufalme wa mbinguni ushuke duniani.
so the kingdom of God, of heavens, could come to the earth.
Ufalme wa mbinguni ushuke duniani.
The kingdom of heaven to come to the earth.
Ndio maana Yesu alichukua mwili wa mwanadamu,
That is why Jesus clothed himself in flesh,
kwa sababu na yeye aitwe mwana wa Adamu.
so he can be called Son of Man.
Jambo la tatu,
Third reason,
tumejifunza ya kwamba Yesu kuchukua mwili wa mwanadamu
we learn that Jesus to be in the flesh
ni kuonyesha upendo wa Mungu kwa ulimwengu.
is to show God's love to the world.
Ndio maana Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
That is how the Bible says that God so loved the world
akamtoa mwanawe wa pekee
that he gave his only Son,
ili kila mwamini asipotee
so whoever believes him shall not perish, but have eternal life.
bali awe na uzima wa milele. Ni ulimwengu mzima.
The whole world.
Jana nilisikia muliimba wimbo moja.
Yesterday, I heard the choir sing one song.
Niliona mulibadilisha badilisha, lakini nilisikia jambo moja.
I know I saw some changes, but I heard one word.
Nilisikia mukasema Mungu wa Babondo.
I heard you guys say the God of Babembe.
Mimi kama mwalimu
Me as a teacher,
sikubaliane na hili.
I don't believe that.
Sio Mungu wa Babondo,
It's not the God of just Babembe.
ni Mungu wa ulimwengu.
It's the God of the whole world.
Ni Mungu wa wale ambao wanaamini.
It's the God for those who believe.
Na ninawasihi katika jina la Yesu Kristo,
And I'm asking, in the name of Jesus Christ,
msiendelee kutaja Mungu wa Babondo.
don't continue saying the God of the Babondo.
Si katika Babondo kuko watu ambao wanaabudu miungu.
If you say in Babondo there are people who are worshiping idols, so how is our God the God of Babondo?
Sasa huyu Mungu ni Mungu wa Babondo. Huyu Mungu ni Mungu wa watu ambao wanamwamini,
This is the God of those who believe,
wa ulimwengu ambao wanamwamini Yesu Kristo.
of the world who believe in Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ngamolokwa
Even if you get mad, I don't care.
bya Mungu wa. Jambo la nne,
The fourth reason,
tumesema ya kwamba
we say that
Mungu amechukua mwili wa mwanadamu
Jesus took on the flesh, God took on the flesh
kuonyesha hekima ya Mungu,
to show his wisdom, his power.
uwezo wa Mungu. Hapa tumesoma Isaya 7:14,
We read Isaiah 7:14
tena Isaya 40 na mstari wa 28,
and Isaiah 40:28.
ambao unasema akili za Mungu hazichunguziki.
It says, God cannot be tried, or you cannot understand God's doing that.
Ndio maana Mungu alitafuta ile njia ili wanadamu washangae.
That is why God came this way, so we can be amazed.
Na sisi kweli wanadamu tunashangaa.
So we are very surprised.
Na jambo la mwisho
And the last reason,
nilisema kwamba Yesu alichukua mwili wa mwanadamu
it says that Jesus took on the flesh
kwa sababu hakuna ondoleo la dhambi bila damu.
because there was no way to remove our sin besides through blood.
Waisraeli walijaribu kutumia damu ya nyama,
The Israelites were using animal blood,
lakini Mungu aliona atumie damu ya Yesu Kristo
but God saw that he can use Jesus' blood
ambaye hana dhambi.
without a sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo
So,
labda wewe
maybe you
una huduma kanisani,
do work in the church.
huku siku kanisani, huku siku una siku nyingi kanisani,
You are a long time member of the church,
lakini haujajipatanisha na huyu Yesu,
but you have not come close to Jesus,
haujakubali hii ishara izaliwe ndani yako,
and you have not believed or accepted for this sign to be born in you.
naweza sema karibu.
This is your time to come forward.
Asifiwe.
Thank Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus. I'm standing in front of your congregation
Kwa Kukumbuka jinsi wewe umechukua mwili wa mwanadamu,
To remember how you took on the flesh, and that is love.
na huo ni upendo. Kwa hiyo Baba,
So, Father,
kubali watu hawa,
accept these people,
pamoja na kwamba sisi wanadamu tu wadhaifu,
because as a human beings we are very weak.
utukaribishe katika ufalme wako,
Welcome us in your kingdom, so that one day
ili siku moja tuende kuishi pamoja na wewe katika ufalme wako.
we will live with you in your kingdom.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
It's in the name of Jesus we pray.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tunasema tena karibu mwalimu kwa wakati mwingine,
We say again, welcome for another time.
na asante kwa somo ya kukumbushwa kuzaliwa kwa Yesu.
Thank you for teaching us the lesson of remembering the birth of Jesus.
Labda nitauliza tu maswali mawili.
I might ask two questions.
Amesema ni mapointi mangapi kwaya?
How many points did he give the choir? 5.
La kwanza,
What was the first?
La kwanza matano iko sawa, right?
Yes, you're right. It was 5 reasons, but what was the first reason?
La kwanza, mimi ni mwalimu pako kwa kidole hivi.
Please raise your hand. He asked, the first question was, why did Jesus take on the flesh? It was to fulfill the prophecies.
Ameweza?
Did she give the right answer?
Amechukua mwili wa mwanadamu ili ile nafasi ambayo Adamu amechukuliwa, yeye aje kwa mwili wa mwanadamu.
So he took the flesh from where Adam would have been and came in the flesh as the Son of Man.
Neno la pili lingine, upande huu
Second, from this side, what was the second reason?
Ungwateleche omanya yobe binwa byose niso wake twe ungwa yobe binwa byose. Bibi one byangene no banaso wakelwa bile binwa byamakala yaborusha sowakelwa nabioda nobinyemya shishi bibe ile binwa yamakala ya olusha sowakelwa